MZEE Chembela, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri.
Salama kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana.
Jana michezo takriban minne. Singida Black Star akicheza dhidi ya JKT sare ya 1-1, lakini ikafuata mchezo mwingine Azam dhidi ya Mashujaa sare nao ikaisha 0-0. Simba dhidi ya Dodoma Jiji 1-0, Yanga dhidi ya KMC 1-0. Michezo hii ushindi finyu kwa baadhi ya vilabu inatoa ishara gani katika ligi msimu huu?
Naam. Nashukuru sana kwa kuniuliza swali na kama hilo gumu na naweza kulijibu. Unajua mwaka huu kila timu imesajili. Kwa hiyo usitegemee kwamba wewe ulivyokuwa wewe na wengine watakuwa hivyo hivyo, hapana. Watu wamesajili wachezaji na wanacheza mpira. Kwa hiyo unapoingia uwanjani inabidi kwamba wewe lazima ujikamilishe. Umeona? Hakuna mimi siji Azamu, mimi siji Yanga, mimi siji nani, ujikamilishe. Kwa sababu kila mtu sasa hivi hayuko sawa na yeye, pesa wanazo. Wanachukua watu wenye bora. Sasa unafikiri kutatokea nini? Ndio lazima hiyo iwe hivyo. Hata wewe ndugu yangu kwenye kutafuta, unaona, ukiona utafutaji wako wa makini, basi watu watasema ah, yule mtoto mwizi yule bwana. Kumbe sio wizi. Akili yako imefanya kazi kutafuta biashara unaijua wewe, lakini watu hawajui, wanasema wewe mwizi. Kwa hiyo timu zote sasa hivi Tanzania zimesajili wachezaji wenye ubora na wanaojua waliocheza ligi kuu ya Tanzania.
Mchezo wako na KMC natumaini uliutazama, na ulivyoutazama umeona kitu gani ambacho kimebadilika kwa upande wa KMC, kwa sababu mechi mkubwa iliyopita dhidi ya Azam alikufa chuma 4.
Mimi ninachozungumza kwamba timu za Tanzania, kwanza nikwambie hizi timu kuachana na Simba, umeona watu wote wanacheza mpira kuzikamia timu kubwa, haswa inapocheza Yanga au inapocheza Simba, wanacheza ile jihadi, lakini wanapokutana wenyewe kwa wenyewe wanacheza mpira laini, wanafungana magoli yanayokuwa kawaida, lakini wakubwa wanawachezea jihadi na wale wakubwa wanaogopa kuumia. Umeona, wakiumia ina maana tayari kibarua kimeshaota nyasi, anakaa kwenye benchi. Lakini ninachosema timu zote unazozijua wewe, timu zote umeona za Tanzania zinakamia timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana ukaona jana umeona magoli kibao yamekosekana kosekana, lakini ndio ilivyo.
Watu wengi wameanza kukibeza kiwango cha Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki, huku akiuliza where is Pacome?
Nisikilize nikwambie, Pacome yupo, Aziz Ki yupo, Chama yupo, lakini uelewe mpira una siku. Yule mtoto aliokoa magoli jana wa KMC unamjua, umemwona? Kwa nini hakuokoa goli 4? Jibu swali, kwa nini hakuokoa goli 4?
Hapo nataka kumaanisha nini?
Mpira una siku. Bado tuwe nao tu. Chama tuwe naye, Aziz Ki tuwe naye, watakuja kutoa matokeo wao wenyewe watashangaa. Wanaosema hivyo, umeona, sio watu wa mpira.
Kwa nini?
Cristiano anacheza mpira anakosa magoli. Umeona? Zizou alikuwa anacheza mpira anakosa magoli. Sasa tuambie ndio viwango vyao vimeisha? Zizou unamjua ki?
Aziz Zidane
Mbona alikuwa anakosa magoli? Sasa ina maana tumwambie kwamba kiwango chake kimekwisha? Hapana, mpira una siku na siku. Wewe umeona hivi kama jana ingekuwa kutoa nyota wa mchezo ule, yule mtoto yule wa KMC mwenye kiplasta hapa, mimi ndio ilibidi nimpe nyota.
anaitwa Abdalla Tilanso
Abdalla Tilanso amecheza mpira mkubwa sana jana.
Mlandege.
Mpira mkubwa sana amecheza yule. Anatoka Mlandege yule.
Mlandege.
Ndio nasema mpira mwingi sana akacheza. Na sio yeye, kama sio yeye goli zilikuwa lazima ziwe 4 au 3 zile.
Mimi nikajua labda tuzo itaenda kwa goalkeeper.
Goalkeeper alikuwa anasaidiwa na yule alikuwa anatoa mipira ya ndani hasa. Umeona, alikuwa anatoa mipira ndani inaingia, yeye anatoa. Unahakikisha kwamba huu unakwenda huu wavuni, lakini yeye anautoa. Lazima tumpe heko. Yule ndo alikuwa nyota wa mpira wa jana. Kama ningekuwa mimi nachagua. Amefanya kazi. Sasa sijui niseme nini. Lakini mimi nasema Yanga bado iko sawa. Wanaosema kwamba Chama na ino wameshuka, uongo. Mpira wamecheza kama kawaida.
Pasi wametoa kama kawaida, umeona, lakini wamaliziaji nao walikuwa hawapo.
Unasema wamaliziaji hawapo, wakati safu ya ushambuliaji ya Yanga ina Baleke, Dube, Mzize, Musonda.
Nasemaje? Na kurudia tena, mpira una siku na siku. Hata nyinyi watangazaji mnakuja hapa, kuna siku nyingine mnakuja hapa kama mnaumwa. Umeona jinsi mnavyoamka ndio inavyokuwa. Jinsi mnavyoamka nyinyi ndio mnavyokuwa. Umeona, mpira ndio ulivyo. Mpira hauna matokeo ya kusema lazima fulani ashinde, hapana. Mpira kwanza una mambo mangapi? Kuna mtu anaitwa dakika 90, kuna mtu anaitwa dakika 45. Umeona hawa watu hasa katika watu wao muogope mtu wa dakika 90 kuliko 45.
Kuliko 45. Kwa nini?
Mchezaji wa dakika 90 anaweza hata akaua sekunde kasoro watu wanachomoa goli. Angalia Man City siku ile amecheza na wale watoto wa Arsenal, sekunde. Sasa huwezi kuamini kusema kwamba wale bwana wabovu, wale wabovu. Sio wabovu. Mpira una siku na siku. Lile jini la Man City siku ile mbona limekosa kufunga magoli mengi?
E bwana, kuna mtu alisema ametupiwa majini jana, kaona picha fulani bora kabisa na rais wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele.
Nisikize nikwambie, hata kama we mwanao anaweza kashaishiwa kwamba we babako mchawi yule, babako analoga, lakini unaweza ukasema afu baadaye ukakaa, baba kweli angekuwa mchawi mimi angeniua. Sasa yule Yanga pale ndio nyumbani kwake. Yule alishawishiwa na watu fulani, timu ya Tanzania hapa hapa, watu fulani aseme vile, lakini sio nafsi yake. Nimemwona jana Mayele, watu wanauliza, oh, Mayele kapata nini? Mayele kapata nini? Sikaja kwa babake, kuna kosa?
Mbona mashabiki baadhi wa Yanga walikuwa wanasema ni huyu ametutoka moyoni?
Hilo ndo linavyokuwa kaka. Hivyo ndo inavyokuwa. Watu walikuwa wanamponda Mzize, sasa hivi Mzize wanampenda kama baba yao mzazi. Umeona? Sasa hiyo mpira ndo inavyokuwa. Watu walikuwa wanasema Mzize bana hana lolote. Mzize yule sana. Sasa hivi kama Mzize akiwekwa nje watu wanatetemeka. Kwa nini kawekwa nje? Umeona? Kwa hiyo mpira kaka ndo unavyokuwa.
Okay. Tutoke huko sasa. Uliwahi kusema kwa unaiona Yanga msimu huu ikiwa bingwa. Kwa hali na mwenendo wa klabu yako unavyoiona, kweli bado dalili za kutetea ubingwa bado upo?
Mimi nasema mechi bado kabisa.
Mechi
Mechi bado kabisa. Mechi bado kabisa.
tano unamuona
Na mtani kafanya nini kaka? Jana ile ndio ilikuwa ile speed yake ile jana na Dodoma ndio nimempima pale. Bado mimi nakwambia Simba bado. Kama alivyosema kocha mwenyewe Simba bado na kweli bado. Hiyo nakwambia ukweli. Si jana mpira umeonekana? Si Dodoma wale?
Dodoma Jiji chini ya Maxim.
Eh? Hembelu hembelu mpaka mzee shuka imemdondoka watu wakamfunikia.
Wembelo ndo nini?
Hembelu hembelu si ndio anapepesuka? Mzee anapepesuka kaanguka, mgolole umekwenda huko watu wakachukua mgolole wakamfunika. Sasa wanasemaje?
Kwani ile sio penalty?
Ha?
Ile sio penalty.
Au kuguswa ule mpira?
Mimi nimekuuliza sio penalty.
Mimi nakwambia ile kwa penalty sio penalty. Hata wenyewe kushangilia kwenyewe wameshangilia kwa oga. Kama ukiangalia rudia tena benchi la ufundi limeshangilia kwa oga vile vile.
Kwa ile sio penalty.
Huwezi kusema sio penalty kwa sababu refa keshafunika. Umeona goli alibi goli blaza mpaka refa akubali. Na refa kama akukubali hata ukimchinja ukifanyaje lakini anakuambia hapo. Lakini yule mtoto alifanya mistake ile jana, ilikuwa sio penalty halali.
Katika mchezo wa jana wa Simba ni mchezaji gani alikukosha?
Nani?
Katika mechi ya Simba na Dodoma Jiji, mchezaji gani alikukosha?
Unajua mimi kuna mtu mmoja pale, mimi nazungumzia ukweli. Yule mtoto yule anaitwa nani? Hamza nani yule?
Abdurazak Hamza.
Yule hana mengi. Yule hana mengi, anacheza mpira kwa utulivu na anacheza mpira kiuangalifu. Yule Hamza hana mengi.
Jina lake la utani unalifahamu?
Eh?
Jina lake la utani?
Nani?
Anaitwa Spare.
Spare. Haya, kama spare sawa, lakini mimi nasema yule mtoto hana mengi. Yaani mimi jana amenifurahisha sana.
Sio Debola?
Debora nini bwana? Mimi nakwambia yule mtoto jana ndio amenifurahisha kwa sababu mpira bwana, sikiza nikwambia, mpira hii haina sababu yoyote.
Wewe unataka kuhojiwa hapo.
Pa twende kule. Pa twende kule. Sasa huko sasa nyinyi shauri yenu wenyewe. Umeona? Na akitoa inafika kwa watu. Umeona jana alipokamiwa nani yule nani Wateba au nani?
Christian Ateba Mbida.
Umeona jana wauni walipomkamia? Nini kafanya? Kafanya nini?
Hujaona?
Kapiga ngapi hizo kwenda kwa goalkeeper?
Hujaona?
Ngapi?
Kapinduliwa mtu pale wawili.
Akupinduliwa sio sababu. Hiyo zamani wa Zanzibar tulikuwa tunasema chenga twawada, japo watufunga lakini chenga twawala. Sasa inasaidia nini? Unatakiwa nini? Marehemu alikuwa anasema Pele, siji kafa siji hai, anasema kwamba mpira ni magoli.
Mpira?
Magoli.
Kwa hiyo vingine chombeza.
Hivi anasa tu za kawaida, lakini mpira magoli. Hata wewe babu, kuhangaika upate pesa. Hivyo na umemwacha bibi asubuhi umekurupuka na milubwasha hiyo umekupatia, unafikiri unatafuta nini?
Pesa.
Ah, sasa mpira magoli.
Sio?
Mpira magoli.
Swali la mwisho. Kwa namna Simba unavyoitazama na Yanga unavyoitazama, tunasubiri hatua kupangwa kwa draw ya makundi. Unaiziona wapi hivi vilabu viwili?
Kwenye draw ya makundi?
Level. Tutavuka makundi zote mbili?
Ah, unajua sikiza nikwambie. Huwezi kusema kwamba mimi nitapata shamba ili nalima nitapata mpunga mwingi kabla hujapata ile shamba. Kwanza upate shamba uliangalie ardhi yake iko vipi. Umeona, unasema hapa nitalima mimi nitapata. Sasa mimi siwezi hiyo kubashiria siwezi kujua kwa sababu sijui Simba anacheza na nani, Yanga anacheza na nani. Kwa hiyo ndio njoo nifuate.
yakishapangwa Nije nikufuate.
Nifuate nitakwambia.
Ahadi yetu siko pale pale.
Haina mashaka.
Labda uirudie watu Labda uirudie ile
Hatoboi. Nisikize kwamba mimi nakwambia hatoboi kwenda robo, hatoboi.
Na akitoboa?
Si nimekwambia nichochukue red card hapa kwangu.
Au sio? Wanasikia ujue.
Aya. Kwani wewe ndo mara ya kwanza kukwambia? Eh bana, Jafet yuko wapi? Jafet yuko wapi? Jafet. Nilikwambiaje? Simba akifika robo.
Kuna 10,000 yangu hapa.
Sasa wewe unashangaa wewe kukwambia?